Kisha huyu bwana amesema fasalahul umma, angalia kusulihi kwa umma, yani ulimwengu mzima kusulihi, ulimwengu kuwa mzuri, ulimwengu kuwa na starehe, ulimwengu kuhifadhika.
Naam.
Marhunun bisalahiha wa istiqamatiha, umefungamana, yani mutaalliq. Maana ya marhuni mutaalliq, ulimwengu kutengia vizuri umefungamana na kusulihi kwa mwanamke na msimamo wake.
Aha. Tayib.
Mwanamke anapokuwa na msimamo, mwanamke anapokuwa amesulihi, wallahi ulimwengu wote ni raha. Kijana gani utampata mfisadi?
Hamna.
Utapata gani mwanamume gani ambaye kwamba yaweza akatongoza hata wake za watu barabarani, ikiwa mwanamke atakuwa na msimamo?
Hamna.
Lakini kwa kuwa wanawake wamejiachia, wanawake wamekuwa na tabaruji kutoka wanavyotaka, wanawake wamekuwa hawajastiri, hawajitambui, hawajielewi, maadamu yeye yuko yuaishi, basi hana ndo ulimwengu ulivyo. Lakini atakana mwanamke aelewe ulimwengu kuswilihi na ulimwengu kuwa mzuri ni kuwa umefungamana na kutengea kwake, umefungamana na msimamo wake.
Tayib.
Angalia wanawake waliopita, wanawake asalafia, wanawake waliofuata miendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na msimamo na walikuwa wamesilihi na wakatoa product zilio na msimamo na zikasilihi.
Allahumma salli.
Lakini ikiwa wamama ndo wasahihi tulionao, elimu ya kisheria hawana na hawana msimamo kwenye imani yao, wala hawaeleweki mbele nyuma ni wapi, ndo baadaye watoto tunaotoa ni kina nani? Tutatoa watoto mashoga, Mola tuhifadhie.
Amin ya Rabb.
Tutatoa watoto ambao kwamba wasanii, Mola tuhifadhie.
Amin ya Rabb.
Tutatoa watoto ambao kwamba hawana mwelekeo na Mola tuhifadhie. Kwa sababu gani?
Amin ya Rabb.
Kukosekana mama ambaye kwamba amesilihi. Kwa hivyo ujumbe uliokuwa hapa ni kuwa ulimwengu ukiona umesilihi ni mama amefanyaje?
Ametengea.
Ametengea na amekuwa na msimamo. Kisha wafasaduha bifasadiha, na ulimwengu unaharibika kwa kuharibika mama.
Tayib.
Wewe tizama yule kijana ambaye kwamba alimwambia mamake, yule Mashitatu binti Firaun, yule alikuwa kimchana binti yake Firaun.
Naam.
Kile kichana kilipoanguka akasema bismillah. Alisema bismillah, yani alikiokota akasema bismillah. Yule akamuuliza, una Mola kwa babako? Akamwambia naam, na Mola kwa babako. Je, haya maneno waweza ukayasema mbele ya babako? Akamwambia naam, naweza nikayasema mbele ya babako. Kabidi ampelekee Firaun habari.
Mungu wangu na Mungu wako ni Allah. Na Mungu wa babako ni Allah.
Na Mungu wa babako, Mungu wangu mimi ndo Mungu wako wewe, ndo Mungu wa nani?
Wa
Wa babako. Firaun akapata habari akamwita. Na yule alikuwa na familia yake, katika familia alikuwa na mtoto mdogo. Adhabu kubwa ni watiwe kwenye sufuria wachomwe. Yeye mama hakuogopa, yeye kama yeye alifikiria huyu nani?
Mtoto.
Huyu mtoto. Lakini mtoto alipomwambia mama uko katika haki, ingia, yule mama akawa amefanyaje? Kuingia. Na hii familia nzima ni msimamo wa mama, ni msimamo wa mke, ndio familia ikawa ni yenye kutengea. Kwa hivyo mama wa Kiislamu popote ulipo, hebu itizame nyumba yako, mtizame mume wako, tizama watoto wako, tizama ndugu zako. Unapowaona wameelekea vibaya, hebu jitengeneze wewe kwanza, alafu tizame. Na ukiona wameharibika, unaona mume yuko shaghala baghala, watoto hawaeleweki. Mimi nashanga mzazi anayekuja anambia mtoto amenishinda, mtoto yanijibu. Bimaana wewe kwako ndo kuna kasoro, hujatengea.
Kabisa.
Lakini unapotengea yule mtoto atanyooka, wewe hata bila kumchapa wala kumtukana wala kumtolea maneno makali, kwa sababu anaona namna mamake anavyoishi. Kwa hivyo miongoni mwa umuhimu wa kusoma elimu ya kisheria ni kukoka na mambo kama haya.